Hii ni Mtoro TV.
Yusannu lilmusalli, na panasuniwa ni sunna kwa mwenye kusali, ndio wayusannu. Sawa, wayusannu lilmusalli, na ni ida nadharihi, kisha kutazama kwa ila maudhi'i sujudihi, kutazama pale mahala pake pa kusujudia. Sawa, ni sunna kwa mwenye kusali kudumisha kutazama kwake mahala pa kufanyaje, pa kusujudia. Na hapa ndipo kuna mtihani mkubwa na swala zetu za siku hizi hapa. Wakati mwingine imamu anatoa salamu, unageuka unamkuta mtu kule amesimama yeye kwa ajili ya kukamilisha swala yake, lakini vile alivyosimama anaswali, macho yake yote hapo kwako wewe. Anaswali lakini macho yake yote anakutazama wewe, mpaka wewe sasa unakuwa unamuogopa. Fahamiana vizuri. Ni kweli sio lazima, lakini ule usunna wenyewe una maana. Wayusannu lilmusalli idamatu nadharihi ila mawdi'i sujudi, kwa sababu kuna faida kule mtu kupatikana kutazama sehemu ya kusujudia tu wakati wa swala, kuna faida yake, hakuna hasara. Ila kutotazama pale ndio wepesi kuingia katika hasara. Ndio ukamkuta mtu anasali akamuona mtu anayeiba. Nyinyi mmemaliza kusali mnajiuliza nani kachukua, nani kachukua. Yeye yuko kule anasali bana. Alipomaliza anakuja kukupeni uthibitisho kachukua fulani. Wewe umejuaje na wewe ulikuwa unasali? Kumbe vile anasali yeye anakuangalia ninyi, au tukio zima analiangalia. Sasa ukiosha kwa unaswali kwa staili kama hizo, hata ule utulivu wa swala haupatikani tena. Maanake wewe utakuwa ni ule msemo wa Arabu anasema man rakiba farsaini shaka fakhidhaihi, mwenye kupanda farasi wawili huchanika msamba. Yaani mchukua farasi wawili ukawapanda, unaongoza wakupeleke safari moja, lazima ikifika kwenye kona wakaachana njia tu, mmoja anaweza kaingia kulia, mmoja kushoto. Kwa mawili, wewe uondoke na mmoja wao au wewe ubaki katikati, wao watafute njia zao. Sasa na wewe unaposali alafu ile swala yako ikawa imekosekana ila matnadharika ila maudhi'i sujudika, kukosekana kutazama kwako ile sehemu ya kusujudia, umerahisisha kutolewa nje ya sala kwa matukio yanayozunguka. Tumeelewana? Ndio akasema pa yusannu lilmusalli idamatu nadharihi ila maudhi'i sujudi wal khushu', na ni sunna kuwa na unyenyekevu, watadabburu alqiraa, na kuzingatia kisomo, wa dhikri, na kuleta dhikri, sawa, wadukhulu salati binashatin wa faraghi qalbi, na kuingia katika sala kwa uchangamfu, wa faraghi qalbi, na moyo uliokuwa mtupu, yani moyo usiokuwa na mazonge mazonge wakati ule unasali. Ukizingatia kipande hiki vile kinavyotakiwa na sisi tunavyosali, katika watu 1000 tunaosali jamaa moja, kama wako wanaosali kikamilifu, sidhani kama wanafika hata 10, 20. Sote tukisali ndio wakati wa kukumbuka madeni yetu. Unasali ndani ya sala unakumbuka, yule bwana kweli nitampata nikitoka hapa yule. Unasali sema aya, yule bwana mimi aliniambia nikasali Makonde, mimi adhuhuri nasali huku itakuwaje? Yaani sehemu ya sala ndio sehemu ya kukumbuka matukio yako. Na kuna watu tuko hivyo au wako hivyo kwamba yake na jambo lake linamshughulisha kila kitu, kumbukumbu nikai vyema, anakwenda kutawadha anasali. Ndani ya sala inamjia ile picha yote kamili, anaipata yote mwanzo mwisho. Mtu mmoja aliambiwa siku, alikwenda kumuuliza mtu, bwana, mimi kuna jambo La muhimu, yani kuna nyaraka za muhimu nimezipoteza, sijui nimeziweka wapi, lakini kila nikitafuta, kila nikifikiria sizipati. Nifanyeje ili nikumbuke? Akaambia sunna ni kusali, nenda kasali. Ukiwa ndani ya sala utakumbuka. Sasa kibaya zaidi, yule hakumwambia akishakumbuka afanyeje. Yeye kaambia nenda kasali utakumbuka. Akaenda akatawadha, akaingia msikitini kusali. Ameanza tu ile rakaa ya kwanza, amefunga, anarukuu, amekumbuka zile nyaraka ameziweka wapi, basi hata salamu hakutoa. Ile alipokuwa kwenye kurukuu tu pale pale akatoka huyo kwenda kuchukua nyaraka zake. Wakati yule kumbe alikuwa anatakiwa amwambie nenda kasali, bila shaka utakumbuka ndani ya sala, lakini kamilisha swala. Si tumefahamiana? Nenda kasali, sawa, ni kweli kwamba umepoteza jambo, kumbukumbu unataka jambo ni sunna kusali, utakumbuka. Nenda kasali. Ukishakumbuka ndani ya sala yako, hakikisha unaikamilisha swala yako. Ukitoa salamu ndo nenda katika jambo lako. Yeye hakumwambia hilo, yeye akamwambia nenda kasali utakumbuka. Kwa hiyo aliposali kwenye kurukuka, kumbuka nyaraka ziko wapi, pale pale katoka mbio. Sala haikukamilika, kakimbilia kwenye nyaraka zake. Kwa hiyo sehemu ya swala ndio sehemu ya kuvuta mafaili yetu. Umefahamiana vyema? Sasa ili kuepukana na hilo na kutoruhusu mazingira ya wepesi kulirahisisha hilo, ndio kaambiwa kwamba katika moja ya sunna, pale unaposali hakikisha macho yako yanatazama sehemu ya kusujudia kwako. Ukiwa na utaratibu huo, swala yako asilimia kubwa itanusurika na kuharibiwa. Lakini kama unasali huku unaangalia mbele hivi, Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainaka al-kauthar, wa lirabbika wanhar. Mwisho wa siku sala yenyewe inaharibika, kwa sababu vile unavyotazama tazama, Ibilisi naye anachukua mwanya ule ule, atakuja kukutulizisha jicho lako katika kitu ambacho wewe ni raha kukitazama. Sawa sawa, au atakupeleka kwenye kitu ambacho wewe unachukia kukitazama, kwa kule kukutana nacho kikakuharibia utulivu wote wa swala. Ndio pale ukakuta mtu katika swala inakutokea hata wewe mwenyewe unasali, lakini ndani ya swala yako unaweza ukairudia sura mara tatu juu na kwenda wapi unatoka wapi. Nini kinachokurudisha? Kwa sababu mawazo yako yameshatolewa nje ya swala. Inna a'tainaka haiishi, aya zake ziko tatu tu, lakini kwako haiishi. Au kasoma suratul kafiruna isiyokwisha hiyo, wala antum aabiduna ma a'budu, kila saa narudia hapo hapo. Nini kinakurudisha? Kwa sababu macho yako yamehangaika hangaika kukutana na kitu ambacho hakiyapendi. Kwa hiyo kuchukia kule, ukachukia kiasi kwamba mpaka kwenye swala tena ukawa ushatolewa huko. Watu wa mpira si mpo mundani, mwenzio ndo kashachukua ubingwa tayari. Uona swali na misikiti yetu watu wanavaa jezi wanazozitaka zote zinaingia huko. Kwa hiyo kuangalia angalia kwako kwa kutana jezi ya mwenzio ambaye ndo kachukua huo ubingwa, ushachukia kwamba yeye ndo pale, akili yako inahama haraka sasa. Da, ana bahati huyu, yaani mimi kaniwini katika ile game fulani ile nikashinda ile tu, mimi saizi ningekuwa oya oya. Kuna swala tena hapo? Kwa ni vitu vya sunna, lakini ni vitu vya lazima, kwa sababu vinatusaidia kuzilinda swala zetu. Watadabburi alqiraa, na kukizingatia kisomo. Tunasoma Qur'an lakini hatuizingatii. Wengine wakalisema hili, muulize anayesali baada ya kumaliza swala yake kutaka kujua akisoma amekizingatia au ameswali kweli au hajasali. Muulize baada ya kutoa salamu, Raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha ulisoma nini? Au kama ni swala ya sauti, imamu kasoma sura gani baada ya kumaliza suratul Fatiha raka ya kwanza? Hatakujibu. Raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha kasoma hii sura nani hii? Hii bwana, hii bwana, hii. Hii iko katika nani bwana, katika juzuu, katika msahafu hii. Kwani kuna sura ipo katika nini? Sura ipo katika msahafu tu. Kumbukumbu haiji tena. Maanake huyu kasali na mafaili yake kichwani tele anayo. Lakini wakwambia kwamba mwenye utulivu katika swala yake akiswali anakumbuka hatua baada ya hatua kwa mazingatio, kwa sababu alikifanya kwa umadhubuti wake. Tumeelewa na uzuri. Kwa hiyo watadabburu alqiraa, na kukizingatia kisomo, wa dhikri, na kuleta dhikri pia katika maeneo ambayo zile dhikri tumeelekezwa katika zile nguzo zetu 16. Kuna sehemu za subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, kuna sehemu za subhana rabbiyal a'la na nyinginezo zaidi ya hizo. Lakini pia wadukhulu salati binashatin wa faraghi qalbi, na kuingia katika swala kwa uchangamfu na moyo usiokuwa na mazonge mazonge. Unapoingia kuswali, hakikisha moyo wako uwe mkunjufu, ipende ile swala yako. Usiswali kwa miayusho miayusho kama umelazimishwa. Usiswali kwa kuhisihisi. Mwalimu wetu mmoja alikuwa anatuhadithia, anasema mzee wao alikuwa ni mkali sana katika masala ya utekelezaji wa ibada ya swala. Basi moja katika masiku alirudi nyumbani saa 11, mzee wao baba yao, Mungu amrahamu, saa 11 jioni amerudi, akakuta anacheza mpira. Kwa hofu aliyokuwa nayo mzee, sio kawaida yake kurudi muda ule. Mdinga tena amerudi, imekuwaje tena? Na yeye kaingia kwa ile haiba ya ubaba. Hey, vipi hapo? Wakampokea begi kupeleka ndani. Ampokea begi akauliza, mbona unacheza mpira sasa hivi? Mmeswali magharibi nyie? Akajibu tushaswali. Hiyo saa 11 anakuta wanacheza mpira, yeye kamstukiza tu. Mbona mnacheza mpira sasa hizi? Mmeswali magharibi nyie? Akasema yeye tushaswali. Akasema ah, pumbavu, hamjaswali asiri nyie. Nendeni mkaswali. Nini maana yake? Kama hapo ulipo umeswali magharibi, afu mtu akustukiza, bwana Aisha tayari tushaswali, utamjibu nini? Bado, kwa sababu yakini magharibi umeiswali, Aisha bado hujaiswali. Lakini kama ndio umekuja hapa hujaswali, ulipoingia ndani na pengine kuna mtu anakujua wewe ni khamsu salawat, haupitishi kipindi, au pengine uliongea na mtu kaambia mimi nimeswali nilisa magharibi, wewe uko wapi? Ah, basi tukutane hapo sala ya Aisha, hamna neno. Unaingia msikitini pale unamkuta naye yupo ndani na anakuona unavyoingia, kusema la haula, sijaswali magharibi na huyu bwana naye yuko pale ananiona, nikisema ni swali hapa maana yake nimemuongopea. Ukaamua uzuge nawe ukaya. Kwa hiyo umekaa hapa tunapitia darasa yetu, akatoka mtu ghafla akakuuliza tu, hivi Aisha tayari bado? Akamwambia tayari, kwa sababu hujaswali magharibi yenyewe. Kwa hiyo alikuwa astukiza kama mmeswali magharibi, akaambia tushaswali. Akasema ah, nyinyi hata alasiri hamjaswali, kwa sababu ingelikuwa wameswali alasiri, alipouliza mmeswali magharibi, ah, magharibi bado tumeswali alasiri, kwani muda tayari. Na ndio tekniki nyingi ambazo watu majumbani pia zinatumika kwa baba na watoto wake. Sema kweli, la sivyo nitakucharaza. Umekula ujala. Sasa kama umekula lazima ujichanganye tu. Sijala. Apia kwa Mungu wako. Kweli sijala. Nasema nitakutandika nikigundua unaniongopea. Ah, kweli nimekula.
Kwa hiyo moyo uepukane na mazonge, ili unapoingia kuswali uwe unaiswali swala kweli hili, kwa sababu moyo ukiwa na mashaka mashaka na mabalaa, utaswali nia ya swala yako ni magharibi, lakini swala utakayoswali inaweza kuwa swala ya alasiri, kwa sababu moyo na mazonge. Wengine swala zetu zinalindwa kwa kule kuiwahi takbira ya imamu. Yaani kuna watu swala zao wao ili wazipatie wamwe takbira ya imamu tu, ikikosa ile tu mashaka matupu. Wewe unaona mwenzako anapenda jamaa kuwahi imamu anavyoanza anze naye, lakini kumbe mwenzio yeye anailinda swala yake, anajua akiikosa pale mwanzo shughuli imempata, hataweza kukamilisha tena. Kwa hiyo ni sunna unapoingia katika swala kuwa na moyo mkunjufu tena wenye uchangamfu.
Hii ni Mtoro TV.